Halisi wanamwabudu Baba katika kweli na roho, katika roho na kweli.
Amina. Amen.
Waabuduo wanadharia, waabudu wanadharia, wao wanafuata mapokeo ya viongozi, mapokeo ya manabii, mapokeo ya viongozi wa dini, bila kujali neno linasemaje. Wapendwa, sikiliza, sikiliza. Yuda 1 mstari wa 3. Yuda 1 mstari wa 3. Yuda 1 mstari wa 3 hadi wa 4.
Wapenzi, nilikuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu
Wapenzi, nilikuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote.
ambao ni wetu sisi sote. Nalijua imenilazimu kuandikia
Nalijua imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba
ili niwaonye kwamba muishindanie imani
mwishindanie imani
waliokabidhiwa watakatifu
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikwa tangu zamani
watu walioandikiwa tangia zamani hukumu hii, makafiri,
hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao kumkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ngoja nikwambie, Yuda, kitabu cha Yuda, maneno yanasema, wapendwa, mwishindanie imani waliokabidhiwa mara moja tu.
Amen.
Yaani imani yako, imani yangu inatakiwa ijengwe katika imani ya mitume na manabii.
Amina.
Hao ndio waliotukabidhi imani.
Amen.
Hao ndio waliotukabidhi imani.
Amina.
Na anasema huko ndani wamejiingiza watu ambao wameingia kwa asili, ndio wanaotawanya kundi. Wanatawanyaje kundi? Makundi yanagawanyika kwa sababu gani? Anasema wanaibadili neema ya Mungu kwa ufisadi. Hey. Yaani Mungu amefunua neema yake watu waokolewe, lakini wao wamegeuza, wanaingiza uongo na kuwatoa watu katika mpango wa wokovu. Ndio maana kila kanisa, kila dhehebu, kila kanisa, kila dini lina misimamo ya kwake, lina mafundisho ya kwake, lina mahubiri ya kwake. Na utafikiri Biblia imepasuka. Biblia iko moja, Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja, imani ni moja, neno lake ni moja.
Amen. Amina.
Kwa nini kuna magawanyiko?
Amen.
Kwa nini kuna migawanyiko? Wengi wanasema, unajua hii migawanyiko ya madhehebu ndio mafanikio ya dini. Unajua hii migawanyiko ya madhehebu eti ndio mafanikio. Yesu anasema, Baba, ninaomba wawe na umoja.
Amen.
Umoja, umoja.
Amina.
Sasa migawanyiko iliyopo imetokana na nini? Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Timotheo wa pili sura ya 3 hadi ya 4. Nasemaje?
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Nasemaje?
Maana utakuja wakati
Maana utakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho ya uzima,
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe
ila wakikataa mafundisho ya uzima wataanza kuzifuata nia zao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi,
Aha, ndipo ikaanzia hapo sasa kwamba walipoweka utafiti wakaanza kuanzisha makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Ndicho kinachoendelea hata leo katika viwanja, katika mikutano ya Injili ya milele. Watu wanajiepusha wasisikilize
Hadithi za uongo.
Wanazigeukia hadithi za uongo.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote,
Bali wewe rafiki yangu wa gari jembe, neno linasema bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote,
vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako.
vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa hiyo matokeo ya migawanyiko iliyopo, matokeo ya migawanyiko iliyopo, kila watu batizo wao, kila watu utabiri wao, kila watu sheria zao, kila watu mafundisho yao, hayo yanatokana na kutimia kwa unabii huu kwamba watu wameibuka, wana masikio ya utafiti, wamegeuka, wametoka katika kweli. Hayo yapo vizazi vyote, hayo yapo vizazi vyote. Kwa hiyo mimi imani nilionayo, kuna mtu lazima niipime imani hiyo imetokana na kweli. Hao walionipatia imani nilionayo, hao walionifundisha imani nilionayo, je, asili yao wanafundisha kweli yote? Wenye hekima wanaoishi katika kizazi hiki ndio wanafanya hayo, na ndio kazi ya manabii wa kweli. Manabii wa kweli siku zote walitumwa na Mungu kuja kukemea mapokeo, kuja kukemea uovu ambao umeingia katika dini, kwa sababu Mungu anatazama dini kuwa chombo chake na shetani anatazama dini kuwa chombo chake.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo swali, unasimama wapi? Unasikia sauti ya nani? Vizazi vyote manabii wa Mungu walikuja kukemea mapokeo yaliyoingizwa na manabii wa uongo kanisani.
Amina.
Yeremia 5 mstari wa 30. Yeremia 5 mstari wa 30. Twende haraka. Yeremia 5 mstari wa 30.
Imeandikwa ya kwamba jambo la ajabu la kuchukiza limetoka katika nchi hii.
Inasemaje? Jambo la ajabu la kuchukiza imetoka katika nchi hii.
Manabii wanatabiri uongo
Manabii wameanza wanatabiri uongo.
na makuhani wanatawala kwa msaada wa ao,
Alafu makuhani kazi yao wanasikiliza manabii wamesemaje, wanasikiliza manabii wamesemaje. Wakisikia kwa manabii nao wanaanza kufuata ya manabii wa uongo.
na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Na watu wangu watu wa Mungu wanafurahia mambo hayo.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Mungu anasema nanyi mtafanya nini mwisho wake? Sikiliza wapendwa, ngoja niwaambie, zama zote makuhani walipewa kazi ya kusimamia uongozi kanisani, ndio makuhani. Alafu manabii wakawa wanajitokeza wa uongo, wanawaambia viongozi makuhani, nimeona, nimeota, nimeonyeshwa, nimesikia kwa maono. Kwa hiyo makuhani wanaanza kusikiliza bila kupima kwamba hayo aliyoyaona ni ya Bwana, wao wanafuata. Na Mungu anasema hao watu wanapofanya hivyo, sasa wale waumini wanasema wanapenda hayo. Kuhani ametabiri uongo, nabii ametabiri uongo, na anasema watu wale wanaofuata wanapenda hayo. Nitaonyesha usiku hapa. Naomba mlioko majumbani usiku wa leo mje niwaonyeshe kinachoendelea ambacho kimetimia kwa kizazi kijacho.
Amina.
Ninawaalika mje muone yanayoendelea. Yaani nabii ana uwezo wa kulala na mke wa mtu na watu wanaona. Hey. Ngoja niwaambieni, tumefika mbali Nimeona, nimeota, nimeonyeshwa. 14:44, 14:14, Yeremia 14:14 nasemaje? Twende haraka, muda unakimbia.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia,
hao manabii wanatabiri uongo
hao manabii wanatabiri uongo. Aha, kwa jina la Mungu mimi sijawatuma hao, wala sikuamuru, wala sikusema nao.
kwa jina langu mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wapeni unabii wa maono ya uongo
Wanawapeni unabii wa mambo ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na la hadaa ya mioyo yao.
na uaguzi na neno la ubatili na la adaa ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi kwa habari za manabii wanatabiri kwa jina langu,
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii waliokula kondoo wake,
wala mimi sikuwatuma,
anasema mimi sijawatuma.
lakini husema upanga na njaa hazitaingia katika nchi.
Wao wanasema amani, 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 msio na wasiwasi, hakuna upanga wala hakuna laana. Ehe,
Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa.
anasema wanaposema hapa ni amani, Mungu anasema atauana kwa upanga.
Amen.
Sikiliza, sikiliza, neno hili ni neno la Bwana
Amina.
na limekuwepo vizazi na vizazi, kwa sababu katika kila vizazi manabii walitokea, na manabii ndio waliopotosha ukweli.
Amen. Amen.
Kipimo cha manabii wa kweli. Nitawajuaje manabii wa kweli? Nitawajuaje? Hiki ndio kipimo chao, kipimo chao. Isaya 8:20, Isaya 8:20, kipimo cha manabii wa kweli. Yaani ukitaka kumtambua nabii wa kweli, kipimo chake ndio hiki hapa. Soma.
Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Jambo la kwanza, nabii wa kweli lazima aseme, afundishe sheria za Bwana na afundishe ushuhuda, roho ya unabii, maneno ya Yesu Kristo aliyoyashuhudia.
Amen.
Nabii wa kweli lazima aende afundishe sheria za Bwana, kwa sababu kumcha Mungu ni kutii neno la Bwana.
Amina. Amina.
Alafu malizia,
Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili,
akitokea nabii hafundishi amri zote za Mungu kama zilivyo,
bila shaka kwa hao
huyo nabii kwake hakuna asubuhi.
hapana asubuhi. Amina.
Hiyo hakuna asubuhi.
Amen.
Kwa hiyo ukikuta nabii anasema amri za Mungu zilisha msalabani, anakuambia ubatizo sio lazima mtu abatizwe ubatizo wa maji mengi. Anasema sio lazima mtu atii maneno yote. Anaanza kufundisha mambo ya kwake, anawaogesha watu maji ya upako uchi. Nabii anawaita watu wanavua nguo zao mbele yake, anawaogesha maji, anawaambia ndio maji ya upako, au anawaambia watu wabatizwe kwa maji yake, anaoga ye maji yake, uchafu ule eti ndio upako, watu ndio wabatizwe. Ngoja niwaambie wapendwa, manabii anaposema Yesu alikosea, manabii wengine walikosea. Ubatizo wa watu wa maji mengi, wa kubatiza kwenye maji mengi hauna maana. Unaweza kubatizwa ubatizo wote, wa kikombe, wa maji kichwani, wa mtoto mdogo. Biblia inasema ubatizo ni agizo, ni agano, ni maamuzi ya mtu baada ya kuiamini Injili kama tunavyohubiri leo.
Amina.
Lakini nabii anaibuka, mzungu anaibuka, anasema hata mtoto mdogo anaweza kubatizwa.
Amen.
Au unaweza kubatizwa maji ya wapi? Ya kichwani. Au unaweza kubatizwa kwa bendera.
Ni kulala nao. Hey, anasema yeye anawapa maji ya uzima. Kwa hiyo akilala nao, akizini nao, eti anapokea upako. Na kweli wanapata ujauzito, wanazaa. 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 Baadaye serikali ikaja kuingilia kati, wakamfukuza, wakamfungia kanisa lake. Manabii wa kizazi cha mwisho, Ufunuo 14:12, kuwatambua manabii wa kweli. Hivi ndio